Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Na chapter 255 kupitia XXL naifunga na Billnass. Bana mchiza ameweka wazi mafanikio yake tangu aanze kutusua na rock amemtupia Nazizi na TID Mnyama. Kama unakumbuka vizuri, ngoma ilitoka mwaka 2014. Billnass ametoka mwaka moko na Mo Music hapo kati mpaka leo. Mchiza amefanikiwa kudondosha madude kibao na yote yamehit kama Chafu Pozi, Sina Jambo, Ligi Ndogo na Mazoea. Na jana amedropisha ngoma nyingine inaitwa Tag Ubavu. Watu wanajiuliza ni ngoma gani ambayo mchizi anayeamini imemletea mafanikio na hatoisahau kabisa kwenye swala la kumletea mkwanja na umaarufu. Billnass kama kawaida anayemaliza kesi kupitia 255.
Zinatofautiana mafanikio. Kila wimbo naamini una mafanikio yake kwa namna yake, kwa sababu wimbo kama Ligi Ndogo, kwanza Raha na Nazizi ni wimbo ambao uliingia mpaka kwenye Kilimanjaro Music Award KTMA ule mwaka ambao ulitoka 2015. Then Ligi Ndogo ndio wimbo ambao ulifanya nikaendesha magari yangu ya kwanza. Na pia ulifanya watu sasa wakaanza kufahamu kuna mtu anaitwa Billnass. Wimbo kama Chafu Pozi ulitengeneza njia nyingi, deals nyingi hivyo. Wimbo kama Mazoea umepata Jiwe la Mwezi, umefanya tumeenda Coke Studio, yani na vitu vingine vingine, million plus views hizo. Wimbo kama Sina Jambo umeweza kufikia watu wengi, na kwenye record zake za mauzo, kampuni nyingi ambazo tulisaini nazo hizi ringback tones, unaendelea kukua, una fan base inakuwa.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.